Kugombana na wazazi wawili ni deni ambalo unalolikopesha na litakuja kulipwa. Unapokaa ukagombana na wazazi wako wawili, we mpumbavu, mpumbavu mwenyewe, we mjinga, mjinga mwenyewe, na mimi najuta kwa nini nimezaliwa kwenye nyumba hii. Wakati unagombana na wazazi wako wawili, ni deni ambalo unalikopesha, kuna watu watakuja kulilipa hilo. Fa idha tawallaita an walidayk, unapowafanyia mabaya wale wazazi wako wawili, unapokosa kuzifanya haki za wazazi wako wawili, yusallitu Allahu alayka min dhurriyyatik, Mwenyezi Mungu atakuja kuleta mtihani, watakuja kukulipa watoto wako utakaowazaa. Wale watoto ambao unaowazaa, wale ambao watakuwa ni wajukuu wa baba yako na yule mama yako, ndio watakuja kulilipa ili deni kwako wewe. Dhukira anna aqan kana yajurru abahu birijlihi ila shari, imetajwa ya kwamba hakika bwana mmoja ambaye alikuwa ni mtovu wa adabu na nidhamu kwa wazazi wake, alikuwa akimburuta na kumvuta baba yake mzazi kwa kutumia mguu wake. Yani ameshika mguu wa baba yake mzazi, anamburuta kwenye barabara, kila mmoja anaona anavyomburuta yule babake. Fa idha balagha bihi ila albabi, na pindi anapofika naye baba yake kwenye mlango wa nyumba yake, qala alabu hasbuk, baba anamwambia kijana wake, imetosha mwanangu, ulivyontesa vinatosha mwanangu, basi. Ma kuntu ajurru walidi illa ila hadha albabi, anamwambia mtoto wake ambaye ni mjukuu wa baba yake, nilikuwa simburuti baba yangu kwenye barabara isipokuwa nikifika kwenye huu mlango ndiyo safari ya kumwadhibu baba yangu imekomea hapo. Na kuonyesha ya kwamba watoto ndo wanakuja kulipa lile deni. Leo kakosea wazazi wake, watoto wake aliowazaa kawasomesha, kawahangaikia, wao watoto ndo wanakuja kulipa deni la babu yao. Sasa anamwambia kijana wake, imetosha, babu yako alikuwa nikimburuta mpaka kwenye huu mlango. Fayaqulu lahu waladuhu, anamwambia yule mtoto wake, hadha jazauk, baba yangu, haya ndiyo malipo yako. Wazaidu, na kile ninachokizidisha kwenye kukuadhibu, sadaqatun minni alaika, hiyo ni sadaka ambayo yatoka kwangu kwako wewe. Haya ndiyo mambo yanayofanyika. Kaangalie maneno haya kwenye kitabu kinachoitwa Qurratul Ainaini fil Birri Alwalidain li Sheikh Muhammad Al-Munjid, utayapata hayo maneno. Leo usije ukaona baba anateswa na watoto wake, kiupande mwingine wa pili yafikirieni hayo, ukasema watoto wale hawana adabu, hawana heshima. Huenda baba yule ambaye kwamba anayeteswa na watoto wake aliwahi kuwatesa wazazi wake wawili. Ndiyo maana watoto kawasomesha, wana pesa, wana magari, wana majumba, lakini wazazi wake wanalala njaa ndani ya nyumba. Huenda alikuwa akiwafanyia hivyo wazazi wake wawili, na leo Allah amekuja kuwafanya watoto wake ndio fimbo anawaadhibu wazazi wake. Wa kalimatun akhira, neno langu la mwisho, naona wakati umekwisha. Uswi likulli zawjin wa zawja, namuhusia kila mume na mke. Aini ayatuha zawjatu zawjuki, msaidie ewe mwanamke kumsaidia mume wako, ala birri walidaihi, juu ya kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Mwanamke sio kazi ya kwamba ende akapike na kuosha vyombo na kufagia nyumba na kufanya mambo mengine. Hapana, anatakiwa awe ni chombo cha kumsaidia mume wake. Anapomuona mume wake ya kwamba amekaa muda mrefu bila ya kuwasiliana na wazazi wake, amuulize, mume wangu, mbona kipindi kirefu sijaona kuwasiliana na wazazi wako? Mume wangu ulikuwa na kawaida ya kutuma pesa za matumizi nyumbani, mbona sioni kutuma? Mume wangu ulikuwa na kawaida ya kuwatembelea wazazi wako, mbona siku hizi huwatembelei? Mume wangu ulikuwa na kawaida ya kuwapelekea zawadi wazazi wako, mbona siku hizi sikuoni kuwapelekea? Mume wangu umeingiwa na nini? Hizi ndio pepo zako mume wangu. Anajaribu kumshawishi na kumkumbusha majukumu yake mume wake. Inatakiwa iwe hivyo. Lakini leo Haya yapo ndani ya majumba yetu. Ukiingia ndani ya nyumba la kwanza, kuna nguo mpya imetoka. Shilingi ngapi? 10,000. Usipotoa ni kizaazaa. Kuna makochi mapya yametoka, usipoyanunua ni ngapi? Ni 200,000. Subhanallah. Sasa mke wangu nitatoa wapi? Kaibe, kanyang'anye, kauwe na yataka. Wamuona mume anazunguka polepole, maskini ya Mungu, akisema, akiingia hapa, akitoka huku. Ukimuuliza jambo la kwanza, pengine labda katika kusalimiana tu, badala ya kwambia salamu alaikum, atakwambia furniture. Kwa sababu gani? Ndiyo kitu kinazunguka kwenye kichwa chake, furniture. Kwa sababu gani? Anajua kuna mengine furniture isiponunuliwa hayapatikani. Na mwanamume mnyime kila kitu, lakini ukimnyima hiyo nyama hakuna amani. Jaza mwenyewe nyama aina gani? Wa'in ayuha zawju zawjataka, na msaidie ewe mume kumsaidia mke wako, ala birri walidaiha, juu ya kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Fahadha min al'ishrati bilma'ruf, hii ndiyo kutokamana na kuishi kwa wema na kutangamana kwa wema na wake zako. Watakiwa wewe mwanamume umsaidie mke wako. Umemuona ya kwamba haendi vyema na wazazi wake, mwambie mke wangu, unayoyafanya si ya kawaida haya. Wale ni wazazi wako bwana. Ukikosa radhi za wazazi wako utapotea wewe na maisha yangu mimi pamoja na watoto watahangaika kwa sababu ya kukosa radhi za wazazi wako. Fanya hivi mke wangu, fanya, msaidie katika kuwafanyia wema wazazi wake. Lakini leo mara nyingi ndio inakuwa chanzo cha mume kumtenganisha yule binti na wazazi wake. Wale wazazi wako ni washirikina sana. Wazazi wako saa zote wanalia shida. Ukifika nyumbani tu, mwanangu kuna shida hii, mwanangu kuna shida hii. Wanajua wewe hufanyi kazi, mimi ndo nafanya kazi. Kisha utaniambia mimi mume wangu, wazazi wangu wametaka hivi. Mume, basi usiende kule, watatufilisi wale. Sasa huo ndio mwongozo unaompa mke wako kweli? Ihdharu, tahadharini, thumma ihdharu, kisha tahadharini. Ayuha alikhwatu, enyi ndugu, min aluquqi alwalidain, kutokamana na kugombana na kuteta na wazazi wawili. Waahidu llaha, na mumuahidi Mwenyezi Mungu, min hadha almakani, kutoka hii sehemu ambayo ni tukufu, antabdhulu juhdakum fi birri walidaykum, ya kwamba mtajitoa muhanga, ya kwamba mtafanya bidii katika kuwafanyia wema wazazi wenu. Wa idha kana mayitaini, na wanapokuwa wazazi wawili wamekufa, falyatasaddaq lahuma wayabarrahuma bida'watin saliha. Haya ndiyo mambo mawili namaliza nayo. Inapokuwa wazazi wawili wamekufa, haina maana kuwafanyia wema kumekoma. Kuna mambo unatakiwa uyafanye wewe na mimi. Jambo la kwanza, unatakiwa utoe sadaka kwa ajili ya wazazi wako. Wazazi wako wameondoka duniani, hawakuacha mradi wowote wa kuonyesha ya kwamba watafikiwa na thawabu za kuendelea mpaka kiyama kisimame. Na wewe una uwezo na wazazi wamekusomesha, nenda kawachimbie kisima kwenye msikiti. Msikiti hauna kisima, watu wanahangaika na maji, wanateseka. Mwambie imamu, mimi nimekuja, lengo langu nataka nichimbe kisima kwa ajili ya wazazi wangu wawili. Unachimba kisima kile, kila anayechota maji, kila anayetawadha kupitia maji yale, kila tone linaloanguka ni thawabu ambazo kwamba wanaandikiwa wazazi wako wawili mpaka kiyama kinasimama. Na kama wewe huwezi kujenga kitu kikubwa namna hiyo, basi angalau chukua ni 10,000 katika mshahara wako, nenda kanunue misahafu, nenda kanunue juzuu, nenda kanunue vitabu, nenda msikitini. Misahafu hii naiweka kwa kila ambaye atakayesoma herufi moja tu thawabu 10. Je, msahafu mzima ni thawabu ngapi? Zinawafikia wazazi wako wawili. Na hujaweka msahafu mmoja, pengine umeweka misahafu karibu 50. Hii bado inawafikia wazazi wako wawili. Lakini mwisho, ikiwa pia huna uwezo wa kununua chochote, kunahitajika dua ambayo kwamba iliyokuwa njema. Narudia tena, sio lazima uite mashehe uje uwalishe biriani na mapilau, hakuna.
Kaa mwenyewe, na ndiyo dua ambayo njema na nzuri Allah anaipokea zaidi. Kaa, enua mikono yako, muombe Allah, waombee msamaha wazazi wako wawili. Ijumaa iliyopita nilisema ya kwamba mzazi anaweza kuona daraja zake za peponi zimezidi, anaambiwa hizi daraja zote unazoziona ni kwa sababu ya dua njema kutoka kwa watoto wako kule. Leo ikiwa uko hai, mtoto akuombea ufe ili aitumie mali vizuri, je, ukifa atakuombea dua wewe?